Kwa majina anaitwa Emmanuel Saitoti. Ni mwenyeji na ni mkazi wa kijiji cha Nainokanoka, kata ya Nainokanoka, kitongoji cha Emunge, wilayani ya Ngorongoro. Na mimi ni kijana msomi. Kwa sababu tukisema msomi ina maana kuna level fulani ukifika basi unaweza kuwa categorized. Mimi ni graduate. Na hili swala nimelipokea katika namna mbili, katika nyakati mbili tofauti. Kwa mara ya kwanza tulivyosikia swala la kuhama watu, kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu hao kule ndani, nilichukulia tofauti sana na nilikuwa aggressive sana. Lakini kadri ninavyozidi kukaa kupitia vyombo vya habari na kupitia watu mbalimbali wanavyosema, wanavyofanyaje, nikasema no, kwa nini nimelipokea hili swala tu kwa kulikataa bila kulifanyia tafiti kidogo kwamba nijue kwa nini inasemekana hivi. Baadaye nikafikiria pia na maisha ambayo tunaishi kule ndani, kuna vitu vingi ambavyo nikavipima, nikasema no, ninabidi niungane na serikali kwa hili, kwa sababu inawezekana ni wakati mwafaka wa mimi kufanya hivi. Kwa hiyo labda niseme tu mimi tumeungana na serikali, na mimi ni mmoja kati ya wengi ambao tumeungana na serikali, na kwa hiari bila kujadiliana au kushinikizwa na mtu yoyote. Mimi nimekubali kupisha serikali ifanye uhifadhi Ngorongoro, sisi tuende kufanya maisha mengine nje ya hifadhi, ambapo serikali imetuchagulia Handeni na mahali pengine popote. Uzuri serikali imetoa uhuru, kama nataka kwenda popote tofauti na Handeni naweza nikafanya maisha yangu, lakini kwa uhuru. Kwa hiyo labda nishukuru tu serikali kwamba naamini ni muda imetukumbuka. Kwa nini nasema nataka kuondoka Ngorongoro? Kuna mambo mimi naweza nikasema na nina declare, nasema Ngorongoro si sehemu salama kwa binadamu kuishi, kwa sababu ambazo mimi ninazo na nimezipima. Kwanza, swala la umaskini. Unatamani kutoka kwenye umaskini lakini unashindwa kujikwamua kwa sababu mazingira ya kusupport wewe kujikwamua. Sisi ni vijana. Kwa mfano ukijaribu kuangalia kuna fursa nyingi sana Tanzania. Sasa hivi kuna bodaboda, kuna bajaji, vijana wanajiajiri kupitia vile vyombo. Ngorongoro haturuhusiwi kufanya hivyo. Kwa nini niendelee kusema nataka kuishi pale wakati kuna fursa wenzangu wanazipata wakiwa nje, wale vijana wenzangu hawazipati? Tena mimi niseme tu Ngorongoro mimi ninasema tu tuko tayari kuondoka na naamini hata watu wengine wako tayari. Tumekuwa tukipoteza watu wanakufa, vijana wengi wanaenda Kisumu, Kenya, Dar es Salaam, wanapigwa, wanaenda kulinda, wanauawa na majambazi katika maeneo hayo. Kila siku mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imekuwa ikitoa magari kwenda kuleta misiba. Vijana wanakufa, wanauawa, tunaletewa kule. Ni jambo ambalo linauma, na ukijaribu kuangalia kwa nini wanakimbia ni kwa sababu huku tumebanwa, fursa haziruhusu. Wanakimbia kule ambapo wanaenda kuokota walete. Wanakufa, wanaisha. Swala ambalo linakera, na huku ndani haturuhusiwi, kuna vibali, usalama wa wanyama, vibali vya hifadhi, mambo mengi yaruhusu masuala ya pikipiki. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia anasema kwa nini tusiondoke, ndio mimi sababu ambayo inanipush, na hata kesho na kesho kutwa nitaendelea kuhubiri kwamba ni sahihi kuondoka Ngorongoro kwa sababu ya vitu hivyo. Lakini umbali wa huduma mbalimbali ambazo binadamu wanapaswa kupata tukiwa kule ndani. Kujaribu kuangalia kule ni ndani, kuna maeneo ambayo watu wanaishi, kuna maeneo ambayo watu hawaishi. Kuna vijiji, kuna nini, lakini ujaribu kuangalia mpaka tuje kupata huduma nyingi ambazo ni bora ni mpaka tuje Karatu. Kuna umbali, mtu anaweza kaugua usiku, anatakiwa kimbizwe hospitali, anafia njiani kwenye gari. Sio sehemu salama ya mimi kuendelea kusema namba naishi. Kwa mfano sasa hivi tumenyimwa kilimo Ngorongoro. Kwa kiwango kikubwa kuna issue ya malnutrition, watu wana afya ambao sio sahihi kwa sababu hatupati zile access ya vile virutubisho ambavyo binadamu wanatakiwa kuvipata. Watoto ukiwaangalia wana ukuaji ya duni, wana vitu kama hivyo. Sasa kwa nini niseme niendelee kubaki? Kwa hiyo mimi hivyo ndo vitu ambavyo vimenifanya niamue kuona kwamba si sahihi mimi kuendelea kuishi Ngorongoro. Wacha kwa sababu serikali imeona, kwa sababu mimi nilikuwa nasema kwanza serikali inawachukia sana watu wa Ngorongoro. Kwa sababu kwa nini muda wote imetuacha? Labda muda wote ilikuwa inajua kwamba Ngorongoro ni urithi wa dunia, kwa nini imetuacha muda wote? Lakini kwa sababu mama amekuja na ameliona hilo, amelikumbuka, labda mimi niseme tu namshukuru, na ni wakati mwafaka tu wa kuungana na mama na tufanye mambo yanayowezekana na maisha mengine nje ya hifadhi. Swala la Ngorongoro hili la kuhama ni hiari ya mtu, lakini kumekuwa na watu ambao wanataka kuingilia uhuru wa watu. Na hata saa nyingine unapata kitisho kwa mtu tu, lakini akijaribu kuangalia yale ni maisha yako, mtu umeamua. Wakati huo wewe unaoenda hauondoki na yeye au umwambie yeye twende, labda utamwambia yeye twende kama yeye na yeye akili yake inamtuma kufanya hivyo. Kwa hiyo niseme tu serikali iangalie hivyo vitisho vya watu ambao wanatoa kwa watu wanaotaka kuondoka, kwa sababu pia inawarestrict, inawanyima wengine ambao hawana ujasiri kama mimi wa kusema naondoka regardless utaniambia nini, utasema nini.
Kwa sababu nina uwezo wangu wa kufikiri. Kwa hiyo naomba serikali pia iangalie hilo na iboreshe usalama wa watu ili wengine waendelee kuwa na utayari kama ambavyo sisi tumekuwa nayo. Lakini swala lingine, niseme tu serikali imechelewa sana hili swala la Ngorongoro. Kwa sababu imesema kwamba watu wanatakiwa waondoke Ngorongoro, ikafanya approach ambayo kidogo naona kama ilikuwa sio salama, watu wakawa ruhusu watu mbalimbali wanalisemea hili swala. Mwingine anasema Ngorongoro watu wanafanya hivi, wakawa watu wengine wamesema vibaya, lakini NGO zikatumia ule muda ambao serikali inakaa haitoi elimu wake kwa watu, ikatumia vibaya ule muda, wakaendelea kupenyeza sumu. Kwa hiyo sasa serikali inakuja kupata kazi ya kuondoa ile sumu ili watu waelewe serikali inataka kusema nini. Kwa hiyo ni nadhani serikali imechelewa na itumie sasa hivi nguvu kubwa sana kwenye swala la kuhakikisha kwamba inaondoa ili hii dhana ya upotoshaji katika hii issue ya kuhamisha watu.